Ni Jumatatu nyingine tena, ndo kama hivi tunaanza wiki, tunasema tu ni Blue Monday, au sio bwana? Sasa Zari The Bosslady bado zile interview zake zinaendelea kuachiwa, na hii ni sehemu ya 4. Umeona? Kwenye sehemu hii ikaweza kuongea vitu vingine vingi ambavyo pengine watu walikuwa wanafahamu vichache, lakini vingine ameweza kuhakikishia ama kuprove watu walivyokuwa wanaviamini kama ni kweli ama si kweli, au sio? Sasa ameweza kuongea vitu vingi sana. By the way, hii ni interview ambayo amefanya na IOTV na imekuwa ni interview kubwa sana. Unajua toka wameanza part 1 mpaka sasa hivi hii ya 4 imekuwa imeenda mbali na watu wengi pengine wamekuwa surprised kuona vitu vingine, lakini vingine walivitegemea kuvisikia. Sasa kwenye hii interview ameweza kuongea mambo makubwa, ikiwa ni masuala ya Tanasha vile vile kazungumza humu ndani, lakini vile vile Mama Diamond. Kwa Tanasha amezungumzia masuala ya birthday, lakini zawadi ambazo alipewa Tanasha, magari yale mawili na vitu vingine kama hivyo. Lakini akazungumzia vile vile nafasi ya Mama Diamond katika kuhakikisha pengine anaiweka familia pamoja, kwa maana ya kwamba Diamond tunafahamu kwenye interview iliyopita alimsema kwamba ni mtu ambaye pengine alitengeneza mipaka ya kujitenga na familia yake, umeona? Na hilo halina ubishi kwa yeye anachokizungumza ama kwa mujibu wa Zari ambacho amekisema. Na akaja kumzungumzia kwenye interview hii Mama Diamond kwamba yeye pengine alikuwa ni mtu ambaye anawasiliana sana na Zari, kwa maana ya kwamba anapenda sana kuijulia familia, lakini akaja kutokea kipindi akaja kukata, unajua zile, akawa apigi simu tena, mawasiliano sio kama zamani. Na hata kipindi ambacho wanawasiliana, anasema Zari kuna time ilifika yeye ndo alikuwa anapiga sana simu kuliko Mama Diamond kumpigia simu yeye, lakini baadaye akaja kugundua kwamba Diamond alimkataza Mama Diamond asiwe anawasiliana na watoto kwa sababu tu itaonekana ama itatengeneza picha mbaya kuonekana pengine Diamond ana roho mbaya na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu Diamond alikuwa hawasiliani nao, umeona. Sasa hayo ni maneno ambayo Zari ameongea kwenye hii nyingine kubwa ya 4. Na ukiacha hivyo kuna vitu vingine vya Tanasha ambavyo amevizungumza. Unakumbuka kipindi ameenda Kenya yuko na Akothee, aliweza kuongea ile kauli ambayo watu wengi ili trend sana by the way, kwa kile ambacho ilikuwa ni kumshauri Tanasha ajiandae kisaikolojia na vile vile financial, kwa maana ya kwamba ikitokea amepigwa chini ama ameachwa na Diamond, basi awe tayari kulea mtoto wake yule ambaye anamtarajia.
Yeah, kabisa. Na mimi baada ya kutazama hizi interview zote, hii ni ya 4 sasa hivi, nimegundua kitu kimoja kwamba Zari ana vitu vingi sana vya kuzungumza, na siamini kwamba hizi interview pengine ataongea vyote na kumaliza. Umeona, nahisi muda pia hautoshi. Nikimtazama namuona ni mtu ambaye ana vitu vingi sana vya kuzungumza, pengine angependa kushare na watu ili watu kuweza kuelewa. Chris amezungumza issue ya mawasiliano kati ya Mama Diamond na Zari, unajua zile kwenye familia ya Zari. Amesema kwamba naongezea kidogo hapo kwamba ilikuwa zamani mawasiliano yapo, yani ilikuwa kila siku, mara nyingi sana Mama Diamond kama bibi, unajua amesema yeye ni bibi na haiwezi kubadilisha chochote, lazima wampende na wamheshimu. So kama bibi alikuwa na wajibu wa kupiga simu mara kwa mara kusalimia wajukuu zake, na sometimes Tiffah anakuwa anamsukuma sana mama yake kumpigia nani bibi yake. Yani unajua Tiffah inavyoonekana ana mapenzi sana na bibi yake, lakini pia na baba yake. So muda mrefu ilikuwa Mama Diamond akipiga simu kusalimia wajukuu zake, kumsalimia Zari na vitu kama hivyo. So yeye anasema ana uhakika. Yaani alisikia kwamba inasemekana kuna mtu ambaye ni mtu wa familia alimwambia kwamba mtu wa familia yani alimwambia Zari Diamond amemkataza Mama Dangote asimpigie simu nani Zari mara kwa mara, kwa sababu akimpigia itaonekana kwamba haina picha nzuri. Kwa nini yeye Diamond apigi simu ila mama yake anapiga simu? So itamletea picha mbaya kwamba mzazi wa kiume haupigi simu kwa watoto, lakini mama yako anapiga simu. So Zari akaambiwa na mtu wa familia kwamba Diamond amemkataza mama yake usiwapigie nini, usiwapigie simu. Unaona zile. So imekuwa ni issue kubwa. So baada ya hapo ikaonekana kwamba Mama Dangote akakata kupiga nini, kupiga simu. So ikawa Zari anapiga simu mara kwa mara, anampigia Mama Dangote kila siku, yani anampigia. Sasa mwisho wa siku na yeye akaamua kufanyaje, kupunguza spidi ya kupiga. Siku anaongea Mama Dangote anamwambia kwa nini haupigi simu mara kwa mara. So yeye akaona kama vile anajipendekeza, kwa sababu kwa nini anapiga tu simu mimi, yeye mama mkwe apigi simu, unajua kama bibi. So hivyo ndio ikaamua sasa, nadhani ndio ilikata mawasiliano kati ya Zari na Mama Dangote, ikielezwa kwamba sababu ni Diamond amemkataza mama yake, na hiyo alimwambia hivyo ni mtu wa familia, kamwambia Zari kwamba Diamond amemkataza Mama Dangote asipige simu. Unaona, kwa hiyo ni issue ambayo kikweli watu walikuwa hawajui, lakini Zari ameiweka sawa.
Na utakumbuka vile vile Mama Diamond, niliongea na Queen Darleen issue, nilikuwa namuuliza kwa sababu Mama Diamond kuna kipindi unakumbuka alikuwa anashare sana picha za kina Tiffah na kina Nillan. Yeye unajua zile ni mtu ambaye pengine alikuwa anaona anaumia kuona pengine hayuko sawa na wajukuu zake ama yuko mbali na wajukuu zake, na ndio maana muda mwingi sana unakuta alikuwa anashare labda picha, Tiffah anaweza akaposti picha kwenye page yake, lakini Mama Diamond anaichukua ile picha anaiposti kwenye page yake na kusema mjukuu wangu na vitu vingine kama hivyo, picha za Nillan anamtania mume wangu na vitu vingine. Yani ilikuwa hivyo, alikuwa anajiweka sana karibu. Na kipindi cha hivi karibuni, by the way, sio muda hata mrefu, ni mwezi kama sio mwezi na nusu ameacha kupost post wa kina Tiffah pamoja na Nillan, lakini nakumbuka mpaka kipindi cha hivi karibuni karibuni alikuwa anawapost sana kwenye page yake, na hata sasa hivi ukipita nadhani hizo picha bado zipo, unaweza ukaziona. Amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha pengine mapenzi alionayo kwa wajukuu zake na mambo mengine kama hayo. Nakumbuka hata kwenye interview ambayo aliifanya pale kwenye kituo chao cha Wasafi, alivyoulizwa kuhusiana na swala, je, ungetamani wanao amini wajukuu zako wawepo kwenye birthday yako wewe na Tanasha, alishindwa kulizungumzia. Pengine ndio hiki ambacho anakisema Zari, Mama Diamond naye alishindwa kuongea kwenye ile interview, pengine kwa hili katazo ambalo Zari anasema lilitoka kwa Diamond, umeelewa eh? Nobody knows kama ni kweli Diamond alimkataza ama vipi, lakini kwa mujibu anavyosema Zari ni kwamba Diamond alimkataza Mama Diamond kuwasiliana na watoto wake, umeona. Sasa imekuwa by the way ni issue ambayo nadhani Zari mwenyewe anaonyesha kama kwa kiasi gani kwamba anatamani hii familia ije pamoja, lakini Diamond kama anajaribu kutengeneza mipaka, unajua zile. Sasa I don't know, pengine ipo siku wanaweza kukaa na kumaliza tofauti zao, na ndio hicho kitu ambacho watu wengi pengine tunapenda kuona kinatokea, kwa sababu kuna sehemu anaongea kuhusiana na mtoto wa Tanasha ambaye anatazaliwa, umeona, akasema kwamba yeye hayuko tayari hata kama ikitokea eti leo waseme labda wanamleta mtoto wa Tanasha akae naye kule, hawezi, yani hawezi kukubali. Inachotakiwa ni Diamond tu kutengeneza mahusiano mazuri kati yake, yani kuunganisha hizi familia. Mwisho wa siku vitu vingine vilikuwa vinaenda vinakuwa rahisi kabisa, kwa sababu nyumba ya South Africa amezungumzia vile vile, nyumba anasema ni yake na ana mamlaka yake, kwa maana ya kwamba amekabidhiwa yeye na watoto akae nayo, ingawa jina kila kitu ni vipo, hati zote zimeandikwa kwa majina ya Diamond, umeona. So kwa sasa ile nyumba ana mamlaka nayo kwa sababu yeye ndo anawalea wale watoto na ile nyumba ni ya watoto kwa maana ya Tiffah na Nillan. So anasema kuna sehemu nimeona anasema kwamba ana uwezo hata kuamua kuipangisha na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona ni mtu ambaye pengine anapenda sana kuona familia ziwe pamoja, lakini kuna mipaka ambayo pengine imetengenezwa, ndo hii inasababisha mpaka leo familia hizi hazielewani kwa mujibu wa maelezo yake.
Yeah, na nadhani pengine Zari anaweza kuwa sahihi kwa sababu niliangalia show ya juzi ya Women's Matters, wakazungumza issue ya mwanaume kwa mfano kuzaa na wanawake wawili tofauti. Tunaona kabisa Diamond amezaa na Zari na ana watoto wawili na amewapa nyumba wanaishi pale. So ikitokea labda Chibu amezaa tena kwengine na mwanamke mwingine, sio kitu kizuri umchukue mtoto umpeleke pale ambapo wapo kina Tiffah. Wewe kama baba una wajibu wa kumtengenezea wewe mtoto mwingine mazingira mengine, kama ni nyumba, ni kumfungulia accounts, unajua zile, kama ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtoto na mama yake mpe haki zake. Yaani sio kitu kizuri labda itokee leo Diamond amezaa kwingine alafu anamchukua mtoto yule anampeleka pale kwa kina Tiffah, unajua zile. So kwa Zari katika hili namuunga mkono, yani katika hili yupo sahihi kabisa. Yani it's better kwa Diamond yeye kuandaa mazingira, na mimi nitafanya hivyo, ataandaa mazingira kwa Tanasha, lakini pia ameshaandaa mazingira kwa Zari, japokuwa ameongezea Zari kwamba kama Diamond ataamua kuwachukua watoto wake, yani amchukue Tiffah, amchukue Nillan na huyu ambaye anazaliwa siku si nyingi hapo, na kwenda labda kwake kukaa nao, ni kitu kizuri kwa sababu anaweka unit, wale watoto wanakuwa wanajuana na inakuwa karibu wao kujuana, huyu ni ndugu yangu na huyu sio ndugu yangu, unajua zile. So issue ya Tanasha imekuwa ni kubwa sana, yani ameizungumza na nimeshangaa amesema kwamba alikuwa hamjui, umeona?
Tanasha
Alikuwa hamjui, ameanza kumjua baada ya kuwa mahusiano yameanza na Diamond. So baada ya kupostiwa baadhi ya mashabiki wakawa wanamtagi Zari, umeona, wanamtagi Zari.
anasema kwamba Tanasha mara ya kwanza alikuwa anaweka matangazo yake kwenye, yani Zari, Tanasha alikuwa anaweka matangazo kwenye peji ya Zari kwamba watu waje kutangaza biashara kwake kwenye peji yake. So unajua zile sio mara tangaza na mimi sio biashara na nini. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo pengine Tanasha alikuwa anavifanya kipindi hicho, Zari hamfahamu. Umeona, hawafahamiani, yani unajua zile sio kufahamiana kwa kuonana, hapana, ile kumjua kwamba huyu ni nani, unajua hizo.
Amjui. Yeah. Alikuwa amjui. Sasa unajua baada ya watu kumtagi Zari, sinabidi aende aangalie huyu nani, mbona anatagiwa sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda kamkuta pale Tanasha Donna. Ah, kumbe ndo huyo alikuwa anakuja kipindi kile kwenye peji yangu anatangaza. Yaani mfano Tanasha alikuwa anafanya hivi, Kama wale wauza viwanja au wale ambao wanauza masofa sijui nini, uza kiwanja kinauzwa sijui nini nini, sijui fundi nini.
Yeah.
Ndio Tanasha zamani alikuwa anafanya hivyo, anakwenda kwa Zari, kwa mujibu wa Zari kwamba Tanasha anakwenda kwenye akaunti ya Zari anajitangazia biashara, njooni mtangaze biashara kwangu. Kwa hiyo Tanasha, wale wauza viwanja, wauza masofa, ilikuwa ni kitu kimoja ambacho anakifanya kwenye nini, page ya Zari.
Kwenye peji ya Zari.
So baada ya kumuona kwamba Tanasha amekuwa na Diamond, yeye akasema inawezekana kwa sababu zamani alikuwa anatangaza biashara yangu, biashara zake kwangu, sasa hivi amekuwa na Diamond. Kwa hiyo dream imekuwa sawa. Dreams come true. Kwa hiyo Tanasha sasa hivi ndio yuko na Diamond ambaye zamani alikuwa akitangaza biashara kwenye page ya Zari kwamba watu, anawaambia watu njooni mtangaze biashara za matangazo kwenye kwangu mimi. Yeah.
Sawa, lingine ambalo nilizungumza mwanzoni kabisa kuhusiana na zawadi, kwa sababu waliulizwa vile vile kuhusiana na zawadi ambazo Tanasha amepewa, gari, unajua zile gari ambayo alipewa kwenye siku ya birthday yake. Akasema kwa mwanamke mwenye akili lazima uwe unaona mbali, kama yeye anavyodai kwamba aliona mbali, na ndio maana kama yeye anasema angetaka magari angeyapata tena mengi tu, lakini aliona nyumba ni jambo la muhimu sana, kwa sababu nyumba ina gharama kuliko hata hayo magari ambayo yamenunuliwa siku ya birthday. Kuna watu ambao pengine walikuwa wanaenda kwenye page ya Zari kumkejeli, kuona yeye mwenzako mbona kapewa gari, wewe hukupewa thamani kama hiyo. Anasahau kwamba Zari anakalia nyumba ambayo ina thamani kubwa kuliko haya magari ambayo yamenunuliwa kwenye siku ya birthday. So anasema yeye aliangalia mbali, that's why akaamua kumshawishi Diamond wanunue nyumba South Africa, na ndio hiyo nyumba ambayo sasa hivi wanakalia na watoto na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu nyumba ni asset, unaelewa zile, sio liability kama ilivyo haya magari na nini. Gari inaweza likadondoka leo, kesho tena halina maana, lakini nyumba itaendelea kusalia, ni wewe tu na utunzaji wako, unajua zile. So amelijibu hilo kwa namna hiyo kwa kusema kwamba ni muhimu sana, na ndio maana yeye aliweza kuangalia mbele. Anasema ni mtu wa kuangalia mbali, that's why alichagua kuwa na nyumba kuliko kuwa na magari.
Na akaongezea kwamba yeye pia ana magari mengi ya kifahari.
Yeah.
Magari ya gharama ya kifahari. Lakini pia kikubwa ambacho pia aligusia ni kwamba inakuwaje huyo Mr. M anakwenda pale nyumbani kwa Zari kwenye mjengo ambao Mondi ndo amenunua. Akasema mbona yeye alikuwa anakuja nyumbani kwa Ivan? Kwa hiyo hakuna shida kwamba Mr. M kwenda kwa Zari pale kwenye mjengo ambao Mondi ametoa pesa yake kununua sio kitu kibaya, maana hata Mondi pia zamani alikuwa anakwenda nyumbani kwa Ivan. So hilo pia.